Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii trending story ambayo bwana kwa sasa hivi inazungumziwa sana, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether pia waweze kusanuka, waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kwamba jana Mange Kimambi aliweza kuachia video kwenye app yake huko, video chafu ya ngono video chafu ya ngono ya Gigy Money akiwa na mwanaume ambaye wanamuita sijui Chuma kwa Chuma, kwamba ndo jina lake hilo anaitwaga ni Chuma kwa Chuma, unaona bwana. So katika hiyo video bwana, kiukweli imezua taharuki, kila mmoja amezungumza lake, lakini Gigy Money yeye anaonekana hata ajali wala nini, ndo kwanza anaingia live na kusema kwamba yes ni mimi, nyie kwani mnataka nini? Hakuna mtu ambaye hajiuzi hapa Tanzania, mastaa wengi wanajiuza na nini na vitu kama hivyo, unajua zile. So yeah, hapa Mange Kimambi tu alikuja na ku post hapa picha ya Gigy Money, alafu anakuja kusema kwamba I say hawa wasichana bwana wa kwenye social media, anasema kwamba maisha yao waacheni tu, anasema muachie wenyewe. Kuna video imetufikia usiku huu Gigy akiwa anafanya biashara live kabisa, na baadaye Amber Lulu naye akaenda kwenye kitanda hiko hiko. Da, kwani hela ya matangazo haitoshi jamani Gigy Money? Kwani pesa ya matangazo haitoshi jamani Gigy Money? Yakaja akasema pia kwamba ila Gigy Money ni mtu wetu sana. Anasema kwamba we don't care what she does, huyu ni wakazi. Yakaja akasema Wasafi hawawapagi show hawa mabinti, sasa wataishije mjini, wacha wadange tu. Kwa sababu kwamba ila Gigy Money bwana, hii video hapana, this is too much. Anasema nilijua utani vile da. Kwa sababu kwamba da, nimebaki nairudia hiyo video zaidi ya mara 10. Yakaja akasema kwamba mwanae ana graduate next week na Mojei hatoi pesa, alisema asubuhi kwenye live. Yakaja akasema sasa Gigy Money ameanza leo huyu. Anasema kwamba mbona ni kitambo tu hayo mambo jamani anafanya. Akasema kwamba wanavyopenda maisha ya gharama kali, utazani matangazo hela yake haitoshi. Kwamba unadhani matangazo hela yake inatosha? Haitoshi. Anasema kwamba mwenye hela wenye hela wanajichagulia tu wale. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio muda watu wataingia kwenye live kwa ajili ya Mange Kimambi leo silali. Yakaja akasema kwamba anajiuzia wapi, ni mtagi cha Lamila. Yakaja akasema kwani hiyo story ni mpya, mbona Watanzania wanaijua toka kitambo? Yakaja akasema kwamba tuone posti hapa, wengine hatuna Mange Kimambi hapo. Yakaja akasema kwamba alafu ukatasikia nimeanza na mtaji wa 50,000, tafuta hiyo 50,000, anza biashara uone kama utatoboa. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi anasema too very sad, kwamba it's very sad. Natamani kila mtu aitazame ile video ajifunze. Guys, jiungeni na app mtajifunza. Anasema si kila kitu mnakichukulia kwa umbea tu, sio usiokuwa na faida. Hili ni funzo pia. Mabinti msiige maisha ya watu, malizikeni na maisha yenu pia. Ni bora upate kidogo chako kwa amani kuliko kikubwa cha mateso. Anasema kwamba no mother should be like that. Anasema kwamba anamtengenezea mtoto wake maisha magumu sana baadaye huko. Alafu anasingizia sasa hivi anafanya kwa ajili ya mtoto wake. Mungu amsaidie sana, maana labda hajui alifanyalo. Yakaja akasema kwamba please kama unayo hebu nitumie. Na mimi ni shabiki wa Gigy Money na mkubali sana. Namuona ni msichana anayejielewa, kumbe nothing. Anasema kwamba by the way, naomba na mimi pia nipate funzo niione. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukifuatilia maisha ya Gigy Money utapasuka kichwa na ulivyo huna makalio. Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba uchafuzi wa hali ya hewa mfululu. Anasema kwamba ila anarudia tena, aliyekuletea hiyo video ni sniper. Maana so kwa chabu hilo aisee. Yakaja akasema pia kwamba ananipa raha hatari.
Kwamba ananipa raha hatari, njoni tugawane dhambi. Okay, hawa ni watu walioiona. Kwa sababu kwamba haya anayaimba sana na iwa mitego kila mara, watu wanamshambulia. Star wa kike bongo ni majina tu. Anasema wengi wao mambo yao ndo hivyo. Anasema kwamba sema inategemeana una pesa gani. Ukiwa na kisu kikali utawazunguka wote, leo huyu kesho yule, na kama una biashara tafuta pesa ise. Yakaja akasema pia anasema kwamba na kama unabisha tafuta pesa ise. So hapa anasema anaiwa mitego kila siku hayo mambo anayaimba, anaiwa mitego kila siku hayo mambo anayasema, kwamba mastaa wa kike bwana Tanzania ni jina tu. Lakini mambo yao ambao wanayafanya ni ya hovyo sana. Yakaja akasema yani leo umekuja straight, kwamba yani leo umekuja straight forward. Anasema akajiuza na sio kuchafua hali ya hewa. Kwamba akijiuza na sio kuchafua hali ya hewa. Kwamba Mange Kimambi leo kwenye posti ya Gigy Money amekuwa straight, kwamba bwana Gigy Money akijiuza na sio akichafua, na amechafua hali ya hewa. Anasema sisi kama Watanzania tusiokuwa na hela ya kulipia Mange Kimambi hapo, tungependa uje kama hivi next time walau tupate kionjo. Okay. Yakaja akasema kwamba kumbe anajiuza, nikazani kauza figo. Anasema kwamba muacheni jamani. Yakaja akasema kwamba hii video Gigy Money hapana ise, nilijua ni utani, umezingua sana mwanangu. Kwa sababu kwamba yani hapo dada Mange ndo unazidi kuwatia hamasa matajiri. Anasema kwamba DM zitaongezeka, unawaboostia biashara yao. Akaja akasema pia kwamba maisha ya watu ya mitandaoni hasa mastaa ni ya kuacha tu mitandaoni aisee, sijawahi kuyatamani hata siku moja.